Mshukuru Mungu kuwepo tena mahali hapa siku ya leo. Ni siku yenye baraka sana na yenye utukufu sana. Amina. Kwa kweli nimefurahi kuwepo. Nashukuru Mungu sana kuniwezesha siku ya leo kuwepo katika madhabahu takatifu ya Mungu. Na ninafurahishwa na ninyi kuwaona mkiwa salama na mkiwa na amani ya Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa wale wageni, naomba mketi. Kwa wale wageni, naitwa Mchungaji Brighton Ngoy, nachunga mahala pale Turiani, mkoa wa Morogoro, maarufu sana unaweza kusema Mtibwa. Amina. Kwa hiyo imekuwa safari ya haraka, haikupangwa hiyo. Sisemi kwamba kanisa waliwasalimia, hapana. Mke wangu na wazee wa kanisa wawili wamewasalimia, sema amina. Maana hao ndio nimepata neema tu ya kuaga. Hata wanaoishi katika nyumba yangu wengine sikuaga. Huenda taarifa wameipata kanisani kwamba mchungaji yuko huko jimboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe niseme Mungu anatupenda na Mungu analipenda kanisa pia. Amen.
Amen.
Tumechaguliwa na yeye tumtumikie ili tufanye kazi yake kwa utukufu wake. Amina.
Amen.
Ningeomba tu hapo kamziki kataratibu, nadhani tukatulie. Naomba niseme nahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Amina. Ninahitaji, mwambie jirani yako usinisemeshe.
Nisemeshe.
Amina. Mwambie usinisemeshe. Ila ukiona analala mwamshe. Sawa sawa jamani. Nahitaji kusikilizwa. Amina. Yaani kikubwa zaidi ndio ninachotaka unisikilize. Ukibarikiwa utapiga makofi, ukibarikiwa utashangilia, ukibarikiwa. Ukiguswa unaweza hata ukajisikia kuugua rohoni. Sema amina. Kwa sababu Roho wa Mungu anakwenda kutuhudumia. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaamini kwamba Roho wa Mungu yupo na Bwana anatenda kazi kila itwapo leo. Niko hapa kwa sababu amependa Mungu niwepo. Kwanza niwashukuru waimbaji wa kwaya. Kwaya zimeimba vizuri na waimbaji binafsi wameimba vizuri, walioimbisha sifa wameimba vizuri, na hata walioimbisha ngoma na kayamba wameimba vizuri. Yaani hakuna kilichokwenda nje ya somo. Ungemshangilia Bwana kwa ajili yetu, kama endelea kwa ajili yetu. Kila aliyeimba ameimba kusudi la ujumbe, kila aliyeimba ameimba kile ambacho Bwana anataka kusema nasi mchana wa leo. Ningetamani kuona mwenye moyo wa furaha akamshangilia Bwana. Unajua wameanza Eden wakasema tunalindwa na damu ya Yesu. Sasa tunakuja kumaliza hata sifa wanagusa damu ya Yesu. Amina. Natamani niongee na wewe kile ambacho Roho wa Bwana anataka kusema nao. Amina. Natamani wote macho mtazame huku. Macho yenu nayapenda sana yanitazame. Unajua naposimama mtu kuhubiri anatamani mtazame. Ukinitazama maana yake tuko pamoja. Ukiinama chini maana yake kuna vitu naviangalia hapo na kuna vitu naweza kuvifikiria. Sawa sawa jamani. Natamani tuende pamoja. Leo sio mwanafunzi. Leo nimekuja na upako wa kichungaji kabisa. Wanafunzi ulisha tarehe 1, mshangilie Bwana kwa makofi. Leo ni mchungaji, nimeletwa na Bwana mwenyewe niseme na wewe. Amina. Ni upendo wa Mungu kwa kanisa lake. Ni upendo wa Mungu kwa watumishi wake. Nataka niongee na wewe halafu nielewe. Kuna kitu Mungu anataka kanisa litende. Jana naongea na shemasi, ananipigia simu anasema, "Vipi mchungaji, safi.
Tukaongea mengine hapo, hajui kama nipo kwenye gari nakuja huko. Asubuhi ananiona hapa, anafanya anasema siongei chochote. Nikamwambia nyamaza hivyo hivyo. Akanyamaza kweli. Amina. Kwa natamani nikwambie kwamba Roho wa Bwana yu juu yetu. Na natamani kusema na wewe. Na masomo huenda yatakuwa magumu na vitabu ni vingi, lakini naomba Roho Mtakatifu anisaidie na nivimalize kwa haraka. Sitakuchukulia muda mkubwa sana. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Anajua mioyo yenu inataka muda gani na anajua mnahitaji kutoka saa ngapi, yeye anajua. Na mimi sitaenda hapa ambapo Roho Mtakatifu anajua kwamba nataka kutoka saa ngapi. Hapo hapo tutafika hapo, yatakuwa yote yamekamilika. Ungesema amina kama unanielewa. Kichwa cha somo kinasema chukua mzigo wa maombi wakati wote. Chukua mzigo wa maombi siku zote. Ambalo hilo andiko ni Mathayo 24. Pointi ya huo ujumbe ni kwenye mstari wa 20. Lakini msomaji, naomba uanze kusoma mstari wa 15. Alafu nitakwambia kile ambacho Mungu ametaka niseme na wewe baada ya kusoma hilo andiko. Karibu msomaji. Leo naenda polepole kama mwalimu, sijui kama mhubiri, sitakuwa kama mwinjilisti ulivyonizoea. Mathayo 24:15 hadi 20.
Inasema Mathayo 24:15 mpaka 20.
Inasema
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
sawa.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani kwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Sawa.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ombeni, ombeni kukimbia kwetu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Manake tuombe siku zote. Na kwa nini Mungu anataka tuombe? Na kwa nini Yesu anasema habari ya kuomba? Na kwa nini umeona nimekuja ghafla? Liko jambo nimeishi nalo zaidi ya miaka 8, linautesa moyo wangu, limekuwa ni mfululizo kwa wale ambao wameliona lile kanisa ambalo Mungu ametupa neema tumejenga. Limejengwa, lina gebo kama lilivyo, lakini wakati limejengwa ile kanisa, kila nikifikiria kuweka gebo naziona ni ndefu, kila nikizijenga naona kama zinaanguka, kila nikijenga naona zimeanguka. Na mimi nikafika wakati sikunyamaza, kila wakati nilikuwa namwambia askofu, askofu, kwa nini naona hivi? Kwa nini naona kanisa nikijenga gebo zinaanguka? Baada ya hapo nikabuni ule mfumo, nikavunja benchi moja, ile gebo baadaye ifike mwisho nikaipunguza, nikashusha paa. Mungu akasema usinitanie, sijamaanisha hilo jengo unaloona. Nimemaliza kujenga zile gebo, mfumo unabadilika. Kila nikiangalia naenda kanisani nakuta ukuta umechanika pale. Sasa mara ya kwanza, mara ya pili, alafu nikamwambia askofu, askofu, mimi kuna ndoto hapa zinanichanganya. Mimi nikitoka nyumbani kaenda kanisani nakuta kanisa limefanyaje? Limeweka ufa. Sasa ina nini? Huyu baba wewe acha kabisa, nimpe mkono.
Bwana nijibu kihekima sana, kiuongozi, kiroho Mtakatifu. Nimeendelea nikimwambia, anasema wewe angalia tu hapo kutatokea shida hapo kanisani kwako. Namwambia sasa mimi bwana, ninapokuwa nipo kwenye hayo maombi bwana, siombei hili kanisa, mimi naombea taifa. Sasa ananionyeshaje ngomeni hapa? Anasema ni kweli kabisa, hapo inawezekana kutakuwa watu watakuinukia. Nikamwambia amina. Sijakata sawa. Mungu akamfunulia mtu. Nikimsema yawezekana mama watu yeye anaweza kumfahamu. Kipindi kile nakuja yule alikuwa ameshikwa na nguvu ya Mungu siku ile akatoka akang'ata. Yule alitoka akasema mchungaji wewe acha ujinga. Anaongea hivyo hivyo kwenye madhabahu, sasa tuko ibada. Anasema mchungaji acha ujinga. Kila nikikufunulia jambo alafu unamwambia askofu acha ujinga. Nikamwambia vipi? Akasema acha. Nikaonywa pale, nikaonywa sana, nikasema na kazi ya Bwana. Nikatulia. Kwa kweli sikukata tamaa. Kila nilichoona namwambia. Kila nilichoona namwambia. Ipo vigumu vigumu hapo. Sasa mwisho wa siku sasa yeye ananiambia kwamba ni kanisa la Ngomeni nitapata shida. Mungu sasa akasema ngoja nije mzima mzima. Kalileta live. Kanisa omba kwa jina Yesu. Kanisa lazima uwe na maombi, sema amina. Akalileta kama ilivyo. Akalifunua kama lilivyo. Akanirudisha katika vyote nilivyoviona. Maana cha kwanza kabisa niliona shimo limechimbwa. Halafu ndo anaenda kwenye ile shimo hivi. Katumbukia mule. Alafu wakati natumbukia nikamfuata nikasema, vipi umepona? Akasema nilikuta kuna watu wametengwa. Alipotengwa huyo mtu baadaye akabadilika, akavaa nguo ya jinsi, akavaa na kanzu ya Kiislamu, akaanza kutembea, akasema kama ndivyo mimi simo. Nikampigia simu. Nikamwambia bwana, mimi nimeona mlipaswa mwende kwenye kikao, lakini kuna mtu ametengwa hapo. Katengwa yeye. Akasema hamna shida. Sijui alikuwa anaandika, mimi sijui. Mimi kila kitu nilikuwa nikiona namwambia. Baada ya hapo tupo kwenye mkutano, ibada kama hivi mlivyojaa. Tumejaa kama wote, ni mkutano mkubwa. Na hiyo ibada nikapata neema kuisimamia mimi kwenye mkutano mkubwa kabisa, mbona wa kitaifa. Ile ibada tumeanza ni saa 4. Watu wote wachungaji wakaniacha pale kwenye ibada peke yangu, wakaondoka. Nikasema kwani hao wameenda wapi? Kama hivi mnyanyuke wote muende. Sasa waliponyanyuka wakaenda, mimi nikasema ngoja nikaone wameenda wapi. Sasa naenda kule nakuta wanakula mihogo. Mihogo ya kuchemshwa wanakula. Nikasema jamani, mnaacha ibada kwa sababu ya kula mihogo. Nikampigia simu askofu nikamwambia bwana, mimi kwa kweli kuna vitu naona hapa mimi vinanichanganya. Naona tunakula mihogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa nini nimeanza kusoma mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu? Hili umelielewa? Umelielewa kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu. Ufalme, mamlaka zilianza enzi na hizi. Wakati Yesu amezaliwa, Herode aliinuka akatafuta namna gani Yesu anaweza asiwe mfalme wa Wayahudi. Wakati Daudi ametajwa kwamba ni mfalme, Sauli aliinuka akamwinukia Daudi. Kila siku ni kukimbizana. Aliposimama mkuki unakwenda. Ngoja nikwambie, kama si neema ya Mungu huyu hatunaye kwa sasa. Unadhani yeye anajua haya ninayosema?
Sio kama namwambia ndoto, anajua vyote, mimi nilimweleza. Na tangu mwaka ule tulikuwa na mkutano wa Canada, sio leo ndio nilipoanza kufunuliwa cha kwanza, na nimeishi nacho kwa mateso, na nashukuru Mungu kwamba alinipa neema ya kukitunza, na hata sasa niko hapa, hata mke wangu hajui nimekuja kufanya nini. Sasa ni kanisa kuomba, kuomba, lazima tuombe. Kwa nini ufa? Kwa nini upasuke? Kwa nini kutengwa? Kwa nini kutengwa? Kwa nini kukimbizwa? Lazima tufike wakati kama kanisa, simama na Mungu. Unadhani unaweza ukalichukulia kawaida, lakini sio kawaida. Wakati mwingine nitamani hata nisije, ilikuwa ngumu kwangu. Nilipanga nikampigia, ilikuwa siku ya Jumanne, nikamwambia Bwana, Jumamosi naweza nikaja huko kukutembelea. Nilimwambia hivyo tu. Nilipofika Alhamisi, nasikia kama naogopa kulisema, nasema mimi kabisa. Alhamisi nikampigia simu, Bwana, mimi siji. Nimwambia mimi nina shughuli zangu huko, kwanza ngoja nimalize shughuli zangu. Akasema kweli? Nikasema sawa, wewe endelea. Utakapomaliza utakuja. Inafika Ijumaa asubuhi, wana maombi wanakuja wananikuta kanisani. Binti moja tunasema, mchungaji, nimeona huko Dar es Salaam huko na kikao na askofu. Kachanganyikiwa, nasema sasa nitaka nisiende, sasa nani ameniambia kwa kweli tena. Ijumaa hiyo nikampigia askofu, bwana basi nitakuja. Sikiza nikwambie, kuna roho imesimama, kuna ufalme umesimama kutafuta maisha ya kanisa. Hatusemi maisha ya mtu, kutafuta maisha ya nini? Ya kanisa. Tunapotaka kukata hatua, ashukuriwe Mazima, eh? Anasema hatua zako zinaongozwa na nani? Sijui wengi, sijui kama mmeipokea, kama mnahuzunika, ataishi wala hafi. Hafi, anaishi. Na Mungu anapofunua jambo, maana yake vita limekwenda kuishi hapo. Amina. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 1. Kuna kitu nataka niongee hapa. Joshua, usifadhaike. Unaona unaenda mbali sana. Tulia na Bwana. Mungu anatutunza. Unaona wote mmekaa sasa kama sasa, yani hapa sasa mnachanganyikiwa kwamba itakuwaje. Tuna ushindi tu, ni kuomba tu. Matendo ya Mitume 1:15 hadi 18, naomba usome.
Biblia inasema, siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120.
Inasema
Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu.
Akasema Sema amen. Aliyewaongoza watu gani? Yuda aliongoza watu gani? Yuda aliongoza watu gani? Si wasaliti ili wamkamate nani? Sikiza niongee na wewe. Unaweza ukawa mlango wa kuongoza maadui kumfikia askofu. Unaweza ukawa ni njia hao maadui kumfikia nani? Sema amina. Sema amina. Hata kanisani unaweza kuwepo ambao utakuwa mlango kufika kwa maadui. Sikiza nikwambie, Alivyopasuka tumbo Yuda, ndivyo unaweza kupasuka tumbo wewe. Nisome pale chini, anaendelea kusema kwamba alifika wakati akapasuka tumbo. Sikiliza nikwambie, maadui wapo, shetani yuko kazini, anatamani kanisa lipotee. Na kupotea kwa kanisa lazima apoteze wale viongozi. Lakini anaweza kaondoa mahusiano kati ya wao ili kanisa lifanye lipotee. Sasa Mungu anachotaka ni wewe na mimi tuchukue mzigo wa maombi. Sema amina. Maombi ni chanzo cha sisi kuwa washindi. Sikia nikwambie, na kama ni shimo limechimba, lakini aliyekusudiwa hawezi kutumbukia, kwa sababu hata Daudi shimo lilichimbwa hakutumbukia yeye. Ungesema amina kwa jina Yesu kama unanielewa. Sikia nikwambie, wapo maadui wamejipanga, wanayatafuta maisha yake, lakini sikia nikwambie, yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme, yeye ambaye hawezi kumwacha mtu ambaye alitutuma ya kwamba mnatembea kati ya maadui kwenye giza mnapata mwanga, hata katika mashimo lazima mashimo yafukiwe. Ni wewe na mimi kuchukua mzigo, tuingie kwenye maombi ili kwamba tumbebe. Kila mfalme nguvu yake ni watu. Kanisa likichukua mzigo wa kuomba lazima papatikane ushindi, hata kama maadui wamejipanga, wametengeneza mazingira, wametega mitego, lakini Biblia yangu inasema kwamba lazima wanaswe wao, nami na matumaini ya kwamba waliosimama kinyume chake watakwenda kukamatwa wao, waliopanga njama watakwenda kupangiwa njama yao, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa jambo. Nami natamani nikwambie, hata kama ungeamini ungemshangilia Yesu kwa jina la Yesu. Kwani niwaambie, kwa kweli hekima ya uongozi nao ingefika wakati tukaukosa. Nikasema nitakuja niviseme tu. Jamani, watu wanaoana hawauani. Watu waga wanaoana hawauani. Nikikwambia kwamba ni kulitafuta kanisa, sasa hivi watu wanaweza wakanitafuta mimi. Sasa ukinitafuta mimi kwamba mbona hata sio mwangalizi. Unanitafuta ili ufanyeje? Unasikia sawa? Wamtafute Msunga, huwezi kutafutwa. Lazima watafute jicho la nini? La kanisa. Sema amina. Kwamba wanajua kuna kitu tunakizungumza. Amina. Amina. Soma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Kanisa mnanielewa? Wewe niwaambie, hata hivi unavyoona mimi mwenyewe nimejizabibu, wala hata siogopi. Ninajua maadui wapo, lakini hawanifanyi kitu. Ninachoamini Mungu atanitunza tu. Mimi hata wakiinuka, kwani nafikiri hata wakiinuka mimi sinalindwa na Yesu. Kwani nafikiri watanifanyaje? Amina. Jamani, ni hivyo, hatuwezi kuogopa, tushaingia shambani mwa Bwana, vita ipo, lakini tutakabiliana nayo. Sema amina. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Biblia inasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Biblia inasema
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa.
Amina. Amina. Kanisa liliomba kwa nini? Kanisa liliomba kwa nini? Ni kanisa liliomba, sio Petro aliomba. Amina. Kanisa lifanyeje? Yuko gerezani, ila kanisa lifanyeje? Nani amembeba?
Ajili ya mchungaji. Kama vita ipo, unavyokutana na vita ile ndogo ndogo. Sasa vita za wachungaji ni vita kubwa kubwa, hapo zinalenga mauti. Ndio maana kanisa likipangwa, bana tuna maombi, wanakuja watatu, wengine shughuli. Sasa amesema tufanyeje? Hiyo wengine wanaona kama ndoto. Anasema sasa, mbona kama kigumu? Ndivyo ni kigumu. Amina. Amina. Umewahi kuwaza hivyo? Mtumishi wa Mungu, umewahi kuwaza hivyo? Hapana. Leo anza kuwaza hivyo. Bwana mwambie, huwezi jua. Nikupe kitu kimoja. Wakati tukiwa hapa, kuna tukio moja Mungu alinifunulia. Kamwambia askofu. Tukiwa hapa, kamwambia askofu, tuache ile ya msiba. Tulikuwa hapa tuna mkutano, wakati huo bado tuna mwangalizi mmoja anaitwa Kikwete. Tupo kwenye mkutano wa jimbo. Nikaja nikamwambia askofu, mimi nimeota usiku wachungaji wawili wamekufa. Akasema wamekufa. Sasa nimemaliza kusema hivyo. Sasa huyo naye mwingine akaja akaniambia, mchungaji mwingine naye akaja akaniambia, mchungaji alikuwa rafiki yangu, akasema unajua mimi nimekufa. Sasa mimi nimeona wamekufa wachungaji wawili. Sasa nikamwambia askofu, akasema labda mwingine yuko Heru. Na hamna kazi. Na Mungu alikupeleka mahala sahihi. Ukasema huenda mwingine yuko wapi? Heru. Na kifo chao kilifanana. Sasa huyu kifo, mauti inayotengenezwa sio kiroho. Hawezi kumua kiroho. Ulitaka kumua kimwili. Ungesema amina kwa jina la Yesu, baba ushinde uwe pale. Sasa inapotokea vita, kuna kazi ya ziada ya kufanya kwa kanisa. Na kanisa la leo tumekuwa ni wavivu wa maombi. Hatumtafuti Mungu. Nyie si waga mnaangushwa tu na kukosa chakula, imani zinashuka viwango. Ukikosa chakula tu, kilala bila kula, hata kanisani hauji. Jamaa, si sawa kweli? Yaani ukikosa chakula, hiyo kazi ni kubwa sana kukuweka imara. Haona fikira nayo asema hajui kama nayapitia. Kwani hajui kama napita? Na vita yake imeenda kiroho kiroho, mwisho wa siku imekuja kimwili. Imeshasimama kimwili. Mnaye ila hamjui. Na hiyo yote hujui kwa sababu huchukui mzigo wa kuomba kwa ajili yako. Kwa sababu ukichukua mzigo kwamba unaingia magotini, ngoja niwaambie, mimi tabia yangu, asili yangu ni maombi. Ndio maana hata mke wangu tunagombana, mimi mambo ya vishughuli shughuli vya kawaida simo. Niyo namwambia wewe nenda tu, mimi najua Bwana atanihudumia. Mimi maombi tu, kumuuliza Mungu nini kinatokea, nini kinakuja. Na kama namuuliza Mungu hawezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana maombi, tunyoshe mikono. Mbona wana maombi? Simameni kwa miguu yenu niwaone vizuri. Niwaambie jambo. Unaona, hao ndio wana maombi. Sawa? Na kwa nini wana maombi? Si wanakuwepo Ijumaa? Lazima waisikie sauti ya Mungu. Lazima wasikie taarifa kwa ajili ya kanisa. Lazima wasikie taarifa kwa ajili ya mchungaji. Lazima wasikie taarifa kwa ajili ya idara ya kwaya. Lazima wasikie kwa kila eneo kwamba tuna moja vita tu. Naomba mkae. Kwa nini? Maana Mungu anahitaji kusikia unataka nini naye atende. Mnaweza Kiziwi maana yake hasikii na haongei. Na kama anaongea, kwa nini asiongee? Na kama kweli nakuja umejipanga kwamba tunaenda kuongea na Mungu, kwa nini asiseme? Hivi ningekuwa nasema haya tu, ningeona kati yenu wana maombi mngekuwa mnasema kweli kabisa, hiyo na sisi tulishaona. Ningekuwa naona hiyo mikono kweli kabisa, hiyo kweli kabisa. Maana mnajua, kwa sababu mnaongea na Mungu, na ndio maana wana maombi wanatunga siri za Mungu. Hili nakwambia hivi, nalisema neno lina miaka kama 8 naishi nalo. Akipambana kifanya hivi, yaani kama Daudi tu na Sauli hivi. Bwana tusaidie sana kabisa. Hivi unaamini kama vita ipo? Ushindi ni lazima, sema amina. Ushindi ni lazima, sema amina. Kama Mungu amesema, lazima tupe na kazi ya ziada ya kufanya. Hao maadui waliosimama, hata kama wamekusanyika kwa njia moja, njia saba, lazima watawanyike. Hata kama wamechimba shimo, hiyo shimo lazima tuangukie wao. Iwe ni kihuduma, lazima washushwe wao. Iwe ni katika chochote, lazima waporomoke wao. Maana yuko Bwana anayesema kwa kufunua mafumbo yake. Niwaambie, haiko rahisi. Juzi juzi tumekuwa na harambee pale. Nimeita viongozi wa serikali. Sasa tumemaliza harambee pale. Watu wanaenda kuambia, unajua msiwachangie, wameandika na kiwanja. Kwa sababu sisi tuna kiwanja pale tunataka kuongeza. Sasa wanawaambia msichangie maana kiwanja walinunua taslimu. Wale wahusika wa harambee wananipigia simu, wanasema bwana, tunahitaji tunapowaletea hiyo fedha, tunahitaji tukute na hati ya kiwanja, tuone deni ni shilingi ngapi. Wako mashomoro, wako wasorote, hata hapa yawezekana wapo ambao ni mlango wa kuzimu, ambao wanatumika kama mlango. Na natamani nikwambie, acha hiyo roho ya kuzimu, utaumbuka siku isiyokuwa mbali. Niwaambie, wakati tuko hapa kwenye masomo hapa, kwa kweli kuna mtu nilifunuliwa, si mtu mwema sana, wala simtaji, na hapa yupo, si mtu mwema sana na wala si mtu mbaya sana. Acha wewe utakamatwa kwa jina Yesu. Acha utakamatwa kwa jina Yesu. Sio niambie, na katika vitu naweza nikacheka, sio katika kufanya maigizo. Kwenye maigizo huwaga sipo, mimi niko kwenye kumtafuta Mungu. Mungu wa kweli asimame. Ukitembea na ujanja ujanja, wala huna shirika na Mungu. Ungemshangilia Bwana kwa maendeleo kwa jina Yesu. Kwa nini uwepo kanisani na uwepo na madudu? Na kwa nini uwepo kanisani na uwepo na mazingaombwe? Ila kwa sababu Mungu amenyamaza. Tunakujua, sema amina. Sema tunakujua. Kama ni mlango unajulikana. Uko tayari kumwombea? Uko tayari tumuombee? Jimbo letu linataka kusonga mbele, lakini shetani anataka kulizimisha. Matawi yanafunguliwa kama mvua. Morogoro tuko hapa tumefungua matawi matatu, na yeye ni sehemu ya matawi kufunguliwa, lakini shetani kwa sababu ya hila zake anatamani waondoe, lakini sikiza nikwambie, hawezi kuondoka mtu, wataondoka wao. Hawezi kufa mtu, watakufa wao. Kama wamesimama kinyume, lazima nguvu ya Bwana itembee. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa tukibaki yatima tunafanyaje? Jamani, tukibaki yatima tunafanyaje? Wewe nikwambie, mimi naona raha kwa sababu mimi najua Mungu yuko na sisi. Sema amina. Wakati tunapita mara pagumu sana. Na mimi naongea na wewe kwa sababu najua yani hapa niko serious. Huyu aliyesimama kama adui, na mimi tu niunge humo niwe adui. Bwana tutamkomoa tu vizuri. Hatuna woga. Ninachoamini siri ya kushinda ni maombi. Watakuja kimwili, tutaenda kiroho. Daudi Ya kiroho. Goliath akaja kimwili, jiwe laini likamwangusha. Na sisi mawe ya jimbo yanaangusha mawe. Ukisema amina kwa jina Yesu. Yaani niwaambie, hatuogopi na wala hatutishwi. Hatukatishwi tamaa. Baba, usife moyo. Songa mbele. Lazima tusonge mbele. Bwana niwaambie, kuna vitu vinafika wakati Mungu anapoleta jambo. Bwana niwaambie, mzee huko tu wewe nitengeneze vizuri tu unitume huko ili waone vizuri. Maana najua kuna wengine hapa watatoka watasema leo bwana kulikuwa na hiki. Sasa ili wanaposema na kule kwenye mitandao paseme. Si ndio vizuri? Mimi najua hapa wapo tu. Yaani kama tunasema wamo ambao ni milango, hiyo milango lazima ipeleke taarifa. Peleka taarifa. Halafu usiogope. Mbona kama ningekuwa nalindwa na mtu nishakufa tu. Nishawahi kutendewa vitu ambavyo ni vigumu na ndugu yangu. Wewe hujawahi kuona mtu anaenda anakata mazao yake, alafu anakukamata na kuweka ndani, anasema wewe ndio uliyefyeka mazao yake. Lakini nikawa namchekea, tunasema wewe ni kaka yangu mzuri. Wewe ni kaka yangu mzuri. Namtafutia suluhu tu ya kiroho tu, maana yeye hamjui. Lakini mwisho wa siku akapata aibu. Mwisho wa siku ni aibu. Mwisho mbaya ni nini? Aibu. Kanisa, uko tayari tuangushe hizo ngome? Mko tayari tuangushe ngome? Mko tayari tuangushe ngome? Sikiliza nikwambie, hawa wanaosimama wanazijua kwamba huyu ni nani, na ndio maana wanaweka vizuizi, na ndio maana wanaweka ukuta. Lakini kuta za Yeriko ziliangushwa na zikabomolewa. Nami natamani nione hizo kuta zilizojengwa ziangushwe, ili pia Kisii iweze kusonga mbele. Ungemshangilia Bwana kwa makofi kwa jina la Yesu. Wewe unakuta yani moto moto, yani tunakuwa kama ni changamoto fulani. Yaani kila mlango nini kanisa gani? Moto moto sasa. Nini? Mitazamo. Amina. Lakini tunaenda mbele. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Uko tayari kwenda mbele? Uko tayari kwenda vitani? Sio sawa na wale 30,000 walibaki 300 ambao wengi walionekana ni wavivu, walikunywa maji kama nini wanyama fulani, siwataja hapa. Akasema hawa sasa wote hawa ondoweni, hawawezi kupigana vita. Uko tayari kupigana vita? Uko tayari kupigana vita? Sio ya kimwili, na adui hatumjui. Sisi tunamtafuta kwa nini? Kwa maombi. Amina. Ngoja nimalizie kwa kitabu hiki bwana. Naomba uviandike, utaenda kuvisoma. Soma Isaya 41 na mwingine afungue Zaburi 118 mstari wa 5 hadi wa 7. Tutakuwa tunaishia kwenye vitabu hivyo.
Isaya 41
Ndio.
mstari wa 8.
Mstari wa 9 hadi wa 13.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Ndio. Nimekuchagua wala sikukutupa.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Maana mimi niko pamoja.
Nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakutia nguvu. Nami nitakusaidia. Nami nitakushika. Ndio.
Tazama, wote walioona hasira juu yako
Wote walioona hasira juu yako Watapata shida na kufadhaika.
Watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Wanaoshindana na wewe watakuwa sio kitu tena na kuangamia.
Utawatafuta wala hutawaona.
Utawatafuta wala hutawaona.
Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu,
Wala wanaopigana na wewe watakuwa si kitu. Sema amina.
watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Ndio. Wala sio kama waliokuwa wanafanya vita hapo mwanzo wakaanza na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunahitaji kubadilisha mitazamo ya watu. Wale waliosimama kama vita, hiyo vita isiwepo tena. Waliokutafuta hawatakutafuta tena, na walioona hasira juu yako hawataona hasira juu yako tena. Ningetamani kuona tukibadilisha hiyo mitazamo. Mungu anapoonyesha kupasuka, maana yake kuna shida. Tuzuie huo mpasuko. Sema amina. Tuzuie nini? Walioona hasira juu ya mtu. Wewe unasemaje? Naambia leo sio mtaenda vile mlivyonizoea. Yeye hapana, leo hakuna. Sina hivyo. Nataka unielewe. Walioona hasira juu ya nani? Jamaa, tumesoma, nimesema. Yule amesoma au amesema? Sasa amesoma yaliyoandikwa na nani? Na mimi na Mungu. Kwa nini Mungu aliandika kwamba kuna watu wanaona hasira? Ningempigia Yesu makofi kama naelewa nazungumza. Lazima tutembee kwenye kusudi la Bwana. Yawezekana uko hapa unaona hasira. Yuda aliona hasira juu ya Yesu, akachukua vipande vya fedha 30. Na kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake akajifanya kama ni rafiki yake. Wote akawagusa kwa mkono, ili alipomfikia Yesu akambusu. Kumbe alishakula rushwa. Na wewe ukawa miongoni mwa hao wanaoweza kula rushwa. Amina. Amina. Naogopa kusema amina. Msiwe wengi wenu mnasubiri rushwa. Sema amina. Sema amina. Ngoja nikwambie, nimesema wenye hiyo wanajulikana. Sasa kila mtu hapo utaondoka anasema sijui ni mimi, sijui ni wewe. Sasa nenda na hayo. Kama ni wewe, nenda ukajikague. Kama kuna maisha kinyume, karekebishe. Baada ya hapo ni kubadilika. Kwani hawamo? Hawamo? Hawamo. Kama wazinzi wanakuwemo na wewe umo. Kama waongo wamo na wewe umo. Sasa lazima tuongee kile ambacho Roho wa Mungu anataka ubadilike. Yaani kama Mungu angeniruhusu hivi kwa maneno kama mchukue, ningekuja hapo nikamchukua, watu wakasema ha. Hapo wakasema ni kweli. Unajua wangekuwa wanasema ni kweli. Lakini Mungu hajaniongoza mimi nimchukue. Ila mimi niko hapa nakuona. Mimi nakuona. Nakuona. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nakuona. Na unapokosa amani, sikiliza nikwambie, badilisha mitazamo, badilisha njia zako. Lazima utubu na uache hiyo roho, ni roho ya kutoka kuzimu. Na ningetamani niseme kama ungejua ungeacha, utajuta baada ya haya ninayosema, kwa sababu hata Yuda aliposhindwa kutubu alikwenda kujinyonga, na wewe inaweza ikatokea ukaenda kujinyonga au ukakutana na Yaani nikija tu ugali bwana nakula kwa askofu, hamna shida, ugali bwana upo pale. Jamani, ugali si upo pale. Siwezi kulala njaa. Ila pia najua hata wazee wa kanisa nitakula kwao. Basi na wao wenyewe wanacheka sana. Si wamefurahi jamani. Amina. Au hata hivi, hata kama ukiwa unachukia, sasa nikija kwako naweza nikasema nimefunga. Wakati sikufunga kwa sababu gani? Inawezekana unakuwa umeniandalia chakula ambacho hakina usalama. Nikakwambia baba, mimi nimefunga na maombi ya mfululizo hapa. Nikaondoka zangu nisile huo ugali wako. Inawezekana. Kwani unafikiri kuna wakati, wewe nikwambie, kuna wakati ukienda mahali bwana kunywa maji, mimi maji siyataki. Wewe unaniletea maji, nimekuomba mimi maji. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unaandaa chakula tu unakitoa chumbani, unaniletea bure hapa. Wewe siri. Inge siri wewe. Hata umeniletea shida. Amina. Hata baba wewe
Wanazuia, maana yake tunasema wanachelewesha, hawawezi kuzuia. Ungemshangilia Bwana kwa makofi mengi ya ushindi, ya kwamba ushindi ni lazima, maana Bwana aliyetuita anajua mwanzo, anajua tulipo, anajua na mwisho. Ungesema amen.
yaani sio leo mimi si mchungaji. Anajua hatima yangu ni nini. Bwana tusaidie sana. Mama, ni hivyo. Ni hivyo hivyo. Yaani wewe amini hivyo tu. Kikubwa omba. Vita ipo, lakini walishafeli. Amina. Kwani ngoja hamjui? Mtu anaendesha gari alafu tairi linachomoka, alafu linapotea, hamulioni. Tairi sio liliacha polini. Alafu namwambia vitu anavyonifunua, ananiambia ni hapo kwako. Na askofu bwana, hapana bwana. Wewe unaniuza sana. Wewe unaniambia kwamba ni hapo kwako tena. Wewe nilianza kujuta safari tuliyotoka naye Kigoma huyu. Tunafika mle kabla tujafika Dodoma, katokea Mzinga, alikuwa anaendesha Eliudi. Akasema hapa ni shida. Kwa anatafutwa. Sasa aligonga ng'ombe huyo. Wanashuka na mtafuta ng'ombe hayupo. Si mngemwona ng'ombe huyo? Mama hongera. Muombe. Unamwombea sana. Tena kwa kuugua. Ndio.
Ee Mungu.
Yatakuwa ni mambo ambayo yataipeleka mioyo yenu mbali. Lakini kikubwa ni kwamba nyavu zimetegwa, lakini zinawanasa wao. Na machimbo yaliyochimbwa wanatumbukia wao. Kwani niwaambie, kwani kuhakikisha hivi, mimi nishawahi kuomba maombi kweli pale pale kanisani. Mchawi alikufa. Na bahati sasa nzuri askofu katuzuia akasema, msiombee watu kufa. Wakati najenga kanisa huyo jamaa alisimama, alikuwa ni mganga pale. Sasa kila tukisema tunajenga, yeye anasimama kupinga. Anatembea huko na huko anazuia. Wakakusanyana, nikasema sasa we kazi yako ndogo. Tulienda pale tu hapana jengo, tukasema hapa maombi ya leo ni ya kuchinja. Yule mchawi alikufa amekaa. Na karibu Turiani nzima walinunua michele. Wakala mapilao, wakasema hili jamaa hili limeondoka, hii ni neema. Sasa mimi nakutana watu baadhi wananipa mkono, wanasema kupeleka kanisa pale tu, yani ligogo fulani limeanguka. Sasa mimi nikawa sielewi. Kumbe jamaa aliwaumiza sana watu. Sasa mimi naomba tuseme hivi, tuombe Bwana mashimo yafukiliwe, yasiwepo mashimo tena. Lakini kama vita inaweza kuwepo, mwamuzi wa vita ni nani? Ni Mungu. Sisi tumuombe Bwana, halafu yafanye jambo kati ya hiyo vita. Amina.
Naomba useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo ambayo imekuwa ngumu sana kwenye kupokea haya niliyoyasikia. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nisimame kwenye nafasi, kwenye kusudi lako Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu, ni Yehova utendaye kwa ukubwa. Bwana Yesu, tunakuja kwako siku ya leo tukiamini hii vita iliyoinuka juu ya askofu tunaikamata kwa jina Yesu, tunaikamata kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunatuma ule moto, ile nguvu yenye uweza na mamlaka kama neno lako lilivyosema kwamba walioshindana na yeye hawatashindana tena, walioinuka juu yake tunaona kushindwa kwao. Bwana Yesu, tunakuita siku ya leo, ile nguvu na mamlaka itembee juu yake kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya jimbo, kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu, tunakuita siku ya leo iwe ni siku yenye kumbukumbu na mamlaka na utukufu wako tukauone. Asante Bwana kwa ajili ya jimbo hapa Boko, asante kwa ajili ya jimbo, kwa makanisa yote ya mashariki. Simama Yesu, tupiganie Bwana. Simama Bwana, mpiganie mtumishi wako kama alivyosema kwamba atamshika mkono. Tunatamani tuone akimshika mkono. Sema amina. Naomba niseme, kama yupo anaweza asogee mbele, tuombe tu kwa ajili ya toba. Sogea mbele tuombe kwa ajili ya toba. Kwa ajili ya toba. Sogea mbele tuombe kwa ajili ya toba. Kama upo unajua kama kuna mahala, usiogope kwamba watakuona kwamba ni wewe mlango. Hapa kila mtu anafikiria, nikienda pale nitakuwa mlango. Wewe sogea mbele kama upo. Tafakari maisha yako, tafakari mienendo yako, tafakari nia yako. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Baba, ninakushukuru, wewe ni Mungu uliye hai. Matendo yako ni makuu sana. Pokea utukufu na heshima. Nami niseme asante kwa neema hii, kwa muda huu ambao umenipa neema ya kusimama mbele ya watakatifu wako. Ninaomba nikishukuru. Amen. Karibu Baba.
Shangilia Yehova kwa makofi. Na taka uelewe hili ya kwamba katika kila familia Mungu huwa na mtu wa tofauti kabisa.
Katika kila taifa Mungu huinua mtu wa tofauti kabisa kwa majira na kwa nyakati. Haleluya. Na shetani anajua kinachotokea miaka 10, miaka 20. Na anajua mipango ya Mungu. Unajua akisema mkutano wa Canada ilikuwa mwaka 2014. Mimi nilikuwa sio mchungaji hapa. Si kweli? Yeye anaona mbali sana. Na amesema ukweli. Alikuwa akiona hili, mimi najua hili ni la kanisa kwa mapana yake. Lakini yeye ni mchungaji, amesema yeye mwenyewe ni mchungaji, yeye sio hata mwangalizi, si kweli? Sasa zaidi ya miaka 8 unakwenda mahala ambako kuna kifo, lakini unakwenda. Hebu sema hafi mtu hapa. Haleluya. Lakini neno hili limekuja kama rehema ya kwamba usikubali kutumika, usikubali kutumiwa, kwa kuwa huwezi kushindana na Bwana. Kwa kuwa watu wakiwa mbali watatafuta yule aliye karibu, si ndio? Usikubali. Wakati mwingine nimekuwa namwambia mke wangu nikasema, Mungu alinitenga nikiwa tumboni mwa mama yangu na akanipa kila kitu, lakini zaidi karama katika utumishi. Na namwambia hakuna nilichosalia kufanya duniani. Nini? Hakuna. Fedha hakuna. Nyumba hakuna. Magari hakuna. Elimu hakuna. Nini? Lipo kusudi. Hebu sema lipo kusudi. Haleluya. Basi naomba twende mbele za Bwana. Simama pale ulipo. Omba. Na mimi niseme omba kwa ajili ya kanisa kwa upana wake. Mauti iliyo neno haitatokea. Kwani Daudi aliwahi kufa? Eti akufa. Akufa Daudi. Sema nitatimiza kusudi la Bwana, nikishatimiza nalala. Kwani Yusufu alikufa? Akufa. Kwa hivyo usitishwe na, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nafasi iliyopo hakuna atakayenishusha kwenye ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili mtu anaweza akaja akasema okay, niweke kitu, gari lipinduke mara 3, mara 4, mara 5. Kuna mambo mengine yanatokea hata siwaambii. Wewe umewahi kuendesha gari matairi mawili yakatoka huko spidi 120, alafu huyaoni hata ukiyatafuta, na gari inatulia. Amesema hapa tuligonga ng'ombe mkubwa, unasimama, gari lote Land Cruiser limeharibika mbele, ng'ombe hayupo wala hakuna damu. Magoro huko. Kwa hivyo kifo cha kimwili nacho hakitatokea, lakini omba kwa ajili ya kanisa, lakini usikubali kuchukua vipande 30 vya fedha. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana.
Na mahali hapa kuna kisima. Amina. Sio kama katika Agano la Kale, sio wakati Yesu ambapo mtu mmoja tu alikuwa akiingia katika kisima. No, haya ni maji ambayo yanamgusa kila mtu, na sio malaika mmoja. Yule malaika mmoja alikuwa Yesu Kristo mwenyewe, maana alikuwa mmoja na siku ile alikuwa physically pale. Leo amewatuma malaika wengi kabisa, wako mahali hapa. Kwa hivyo omba pamoja nami, omba kwa ajili ya kitu ambacho nataka kwa neema ya Kristo kifanyike leo, wiki ijayo.
Mungu uliye hai, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ndiwe Mungu, wala hapana Mungu mwingine. Na damu yako, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye uweza,
itakasayo, inayookoa, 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 inayotakasa, inayoponya. Ninaichukua katika mikono yangu, naichukua katika mikono yangu, naimwaga kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii itakaswe, madhabahu hii isafishwe, madhabahu hii itakaswe, madhabahu hii isafishwe. Shuka na nguvu zako na mamlaka yako. Wako wapi malaika? Wako wapi malaika? Wako wapi malaika? Wako wapi malaika? Wale wenye damu katika mikono yao, wale wenye upanga, upanga wa moto, upanga wa Roho Mtakatifu, washuke sasa kwa mguso wa malaika, wakombolewe watu hawa, waokolewe watu hawa, wakombolewe watu hawa, waokolewe watu hawa, watoke kwenye vyumba vya mauti, watoke kuzimu, watoke kuzimu, kwenye vyumba vya mauti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wakombolewe, waachiliwe, waokolewe, wakombolewe, waachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Jina lako linatosha, jina lako lina nguvu. Mauti achia, wewe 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 mauti achia. Amenituma Yesu, yule Yesu wa Nazareti, yule Yesu wa Golgotha, yule Yesu wa Galilaya, yule Yesu aliyesulubiwa, yule Yesu aliyemwaga damu. Amenipa damu yake katika mikono yangu, katika mikono yangu, katika kinywa changu ni mwali wa moto. Catch fire, umeme, catch fire, umeme, catch fire, umeme, catch fire, umeme, catch fire, mauti, mauti saba, catch fire, mauti, mauti saba, catch fire. Achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe mauti achia, imeandikwa amemeza mali, ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Ninaachilia utukufu wa sura ya Yehova, utukufu wa Yesu, utukufu wa Yesu, utukufu wa Yesu, utukufu wa Yesu, mng'ao wa sura yake. Huu ni moto, huu ni moto, moto katika kifua, moto katika tumbo, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Kila roho za mauti, kila roho za mauti,
Mauti achia kwa damu ya mwana kondoo. Kila mauti inaondoka, tumboni inaondoka, kichwani inaondoka, miguuni inaondoka. Achia hiyo mauti, tunang'oa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu, unatakaswa, unakombolewa, unatakaswa, unakombolewa kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za magonjwa, roho yako, nafsi yako, na mwili wako, kwa damu ya mwana-kondoo, vinatakaswa, vinatakaswa, vinakombolewa kwa jina la Yesu.
Mwanamke huyo uzima, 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 mauti kwa damu ya mwana kondoo.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Roho ya mauti, kwa damu ya mwana-kondoo, ninapiga kwa jina lipitalo.
Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Roho za magonjwa, roho za kufa kufa, kwa damu ya mwana kondoo tunang'oa. Roho za kuzaa mapoza, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ile vazi la mauti, ng'oka kwa damu ya mwana kondoo, ng'oka kwa damu ya mwana kondoo. Mwanamke huyo aachiliwe, akombolewe kwa jina la Yesu.
Neema ya Yesu iwe juu yako.
Aachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, aachiliwe kwa damu ya mwana kondoo.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Tumbo lake liachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, hatua zake ziachiliwe, miguu yake iachiliwe katika jina la Yesu.
Uzima utukufu sura ya Yehova. Damu ya mwana-kondoo
Pokea uzima. Hiyo inaondoka, inaondoka, inaondoka.
Damu ya Yesu kila roho kwa damu ya Yesu kusafishwa roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa damu ya mwana-kondoo.
Hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iondoke kwa jina la Yesu. Toka
Mauti saba, majini saba, mauti saba, majini saba, achia, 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 achia maisha yake, achia kutoka kwake, achia kuingia kwake, kila roho za uharibifu na mauti ng'oka kwa jina la Yesu, achia, kwa jina la Yesu, bahari achia, bahari achia, bahari achia, ardhi achia, anga achia, majini achia, mapepo achia, majini achia, mapepo achia.
jina la Yesu. Uzima kwenye
Ninakutoa kwenye madhabahu zao, kwenye vyombo vyao, kwenye chumba zao, kwa moto, moto, moto lao, wapigwa wao, wakuta wao, washarika wao, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, urejeshewe, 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 urejeshewe. Ninaamuru bahari irejeshe, ardhi irejeshe, anga irejeshe, bahari irejeshe, anga irejeshe, ardhi irejeshe kwa jina
Liachie kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo halikupandwa na Baba mbinguni linang'oka, pando la mauti, pando la kuzimu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maisha ya mwanamke huyo, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia hatua zake, achia kwa damu ya mwana kondoo.
Wewe ni Mungu uliye hai, matendo yako
Mauti ng'oka kwa jina la Yesu.
kila roho na madhabahu
Zilizoinuka hazina mamlaka.
Ninasema na wewe uliyetumwa kwa ajili ya Hadija.
Ninaachilia uzima katika jina la Yesu, akapokea uzima. Magonjwa, mateso sio yake.
Wewe chini, wewe mauti, nani aliyekutuma kwa Hadija?
Ninaondoa kila madhabahu na mitego iliyo haina mamlaka kwa jina la Yesu.
Nani aliyekutuma kwa Hadija?
Natoa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Yesu amenituma. Angalia kibali changu, angalia kibali changu, kimeandikwa kwa damu ya Yesu, kimegongwa muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu, kimegongwa muhuri, muhuri wa damu ya Yesu, muhuri wa Roho Mtakatifu.
Haya, achia, achia, achia kila roho, magonjwa, madhabahu, mateso, achia, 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 achia,
Ninamwita Hadija kwa jina la Yesu, atoke chini ya bahari, atoke chini ya ardhi, atoke chini ya bahari, kwenye vifungo vyao, kwenye vifungo vyao, kwenye mauti yao, kwenye mauti yao, kwenye madaraja yao, kwenye madaraja yao, kwenye dari zao, kwenye dari zao, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye mapori yao, kwenye mapori yao, kwenye ardhi yao, kwenye ardhi yao.
acha maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Njoo
Mateso na magonjwa yaliyosimama hakina mamlaka katika jina Yesu. Ninaamini ya kwamba kila damu na mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo ikanene mema juu ya maisha yake, katika mwili wake, katika afya yake.
Hadija, niangalie, fungua macho yako.
Natamka uzima kwa damu ya mwana-kondoo, kila madhabahu, kila roho zilizopandwa katika mwili wake, maana umesema kwa neno lako katika Mathayo 15:13 ya kwamba kila madhabahu, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni linang'olewa, nami nang'oa kila roho za magonjwa na kila roho za mateso hazina mamlaka.
Nimetumwa kukuokoa na mauti, nimetumwa kukuokoa na kifo. Tuma amiri wa majeshi ya Bwana, amiri wa majeshi ya Bwana anakwenda kwenye makaburi, anakwenda kwenye majeneza.
Leo ni siku ya muujiza na uponyaji kwake kwa damu ya mwana-kondoo.
Kila mauti iliyonenwa juu yako inaondolewa.
Pokea uzima kwa jina Yesu, pokea ushindi, pokea damu ya mwana-kondoo ikatembee nene mema kwa jina Yesu.
Hadija, njoo kwa jina la Yesu.
Pepo hamna mamlaka kwa jina Yesu.
Naomba simama, simama. Kwa hawezi kutembea,
Baba, katika jina Yesu
Hawezi kusimama,
ninakuita Bwana, wewe uliye mtakatifu, wewe mwenye mamlaka, uliyejaa enzini, ninakuita kwa ajili ya mama huyu.
hawezi kusimama, ana shida hata ya miguu. Hapana. Haya, msimamishe, nataka nimwangalie.
Kutana na haja moyo wake, kutana na teso alilonalo kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya magonjwa na udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakataa.
Huu ni utukufu wa sura ya Bwana, ni utukufu wa sura ya Yehova, ni utukufu wa sura ya Bwana, ni utukufu wa sura ya Yehova.
Natangaza ukombozi, natangaza uzima, kila magonjwa na kila roho
ninakwenda kuzimu. Nani atashuka nami kwenda kuzimu? Kuzimu ya bahari, kuzimu ya mauti, kuzimu, funguo za kuzimu. Lango la kwanza funguka, bahari funguka, ardhi funguka, anga funguka, lango la pili funguka, lango la tatu funguka, lango la nne funguka, lango la tano funguka, lango la tano funguka, lango la tano funguka, lango la sita funguka, lango la tano funguka, lango la sita funguka. Ninautuma utukufu, utukufu wa sura ya Bwana, na wapiga walio nalo, wanaolinda madirisha ya kiwevu, baharini, ardhini, angani, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Nimetumwa na jina la Hadija. Ufunguliwe, ufunguliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majini yaliyozunguka gereza yanapigwa kwa umeme, yanapigwa kwa moto, moto wa damu ya Mwana-Kondoo, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Mwana-Kondoo, moto wa damu ya Yesu. Njoo toka kuzimu, njoo toka kuzimu, njoo toka kuzimu, njoo kwenye chupa zao, njoo kwenye viungo vyao, njoo chini ya bahari, njoo chini ya ardhi, njoo juu ya anga, njoo kwa mashimo yao, njoo kwa daraja yao, njoo kwenye tunguli zao, njoo kwa chupa zao, njoo kwa miguu yao, njoo kwa madhabahu zao, njoo kwa ngome zao, njoo kwa nyumba zao, njoo kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Baba,
Na roho waliokufunga ninawafunga,
Achia maisha yake kwa jina la
katika
waliokuzuia ninawazuia kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kila roho za wafu, roho za mauti, roho za magonjwa, achia kwa jina la
Hadija,
kila roho na mateso
Yesu Kristo. Tunao sio wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za kuzimu,
niangalie,
katika mikono, katika mwili, katika damu,
wachawi na waganga wanaowinda roho yako hawana mamlaka,
niangalie,
kwenye miguu, kila viungo, tembea
wanapigwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
niangalie.
Imeandikwa katika Ezekiel 13:20 ya
ninang'oa kila madhabahu na magonjwa
Sema wewe mauti,
kwamba Bwana yuko
kwa jina Yesu.
sema wewe mauti, achia, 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 achia.
Kila mamlaka jina Yesu.
Sema mauti achia, sema mauti saba, mauti saba, mauti saba, majini saba, mauti saba, majini saba, achia, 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 achia kwa jina Yesu naamuru, Hadija achiliwe, Hadija akombolewe, Hadija achiliwe, Hadija akombolewe, Hadija achiliwe kwa moto, kwa moto lao, kwa moto damu Yesu, kwa moto damu ya Kondoo, kwa moto damu Yesu, kwa moto damu ya Kondoo. Ninakwenda kwa madhabahu, kamba zikatike, minyororo ikatike, kamba zikatike, minyororo ikatike, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Macho yako yapokee uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka ya damu ya mwana kondoo.
Baba,
Kila vilivyozuiwa Inaachiliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatoa miguu yako
Kwa damu ya mwana kondoo, ninazuia hao wanaokuja mbele yako ili kukuharibu katika jina la Yesu.
katika gereza la mauti.
Hatua zako ziongozwe na Bwana katika jina la Yesu.
Natoa nyayo zako
Pokea ulinzi wa damu ya Yesu.
katika magereza ya kipepo. Natoa miguu yako makaburi ya kuzimu. Natoa miguu yako. Naondoa nyayo zako kwenye nyumba za kipepo, kwenye nyumba za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naita nafsi yako, nafsi ya Hadija njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo.
Sawa, hamna shida, usitamke neno jingine. Huyo ana dalili za kutupiwa nini? Mauti. Nini? Mauti. Soma Zaburi ya 55 mstari wa 15. Zaburi ya 55 mstari wa 15. Mtu aliye huyo mauti anaishi katika mwili, lakini roho yake haiko katika mwili. Biblia inasema Zaburi ya 55 mstari wa 15.
Mstari wa 15 Biblia inasema mauti na iwapate kwa ghafla,
Mauti na iwapate kwa ghafla.
na washuke kuzimu wangali hai.
Haleluya.
Amen.
Inasema mauti.